Alizidiwa na furaha na shabiki alizidiwa na furaha, ndio maana ilitokea ile.
Ile inaita picha gani kwenye jamii kwa kama wewe mdau?
Kidati kizamani, kabla hii wanasema mabadiliko la sheria la 2018.
Mm.
Unaona badiliko la sheria la 2018. Lakini zamani tulikuwa tunaona kawaida.
Mm.
Lakini badiliko la kakutana na badiliko la 2018. Kwa hiyo tumeenda tumeomba msamaha, na leo tuliitwa kweli BASATA. BASATA tumeona kwamba wanafanya kazi. Mtu wa kwanza kupigwa mimi na Mwingereza, tumeongea na Mwingereza, tumeelewana, tumeomba msamaha, yameenda.
Yameisha. Kama unavyozungumza, sasa tuzungumze mengi sana leo. Fella, kuna haja sana mzee. Ama
Mimi haja ya sanamu inategemea labda nikifa, kwa sababu mwisho wa siku
kwa nini mpaka ufe eh?
unajua kwanza watu wa appreciate kwamba mimi ndio meneja wa kwanza. Kuna watu na waangaliaga, lakini lazima uweze usikiza ukaongea Bongo Flava bila kumuona Fella, kwa sababu Fella watu ndio watengeneza, nadhani gunia limejaa.
Kabisa. Kabisa.
Hata kama alipita mtu kwa kushika mkono tu kapita.
Mm. Mm.
Lakini la msingi hata tukija kwenye mimi napendaga sana kumtolea mfano AY, nampendaga sana AY kwa sababu hata wakati anakuja na ngoma yake la tu, mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia. Tena tuko kwetu Kurasini, alikuja Kurasini, alikuwa anataka kwenda kwa Juma, nakumbuka alipita kwangu na marehemu Complex, nikamwambia mwanangu, ngoma inafika mjini.
Mm.
Wakati AY anakuja nyumbani na nakumbuka na Zainabu alikuja naye. Zainabu namjua Mzee B.
Zainabu ZB, ZB guy.
Wakati huo nikamwambia mwanangu, safari wewe unayo mpaka leo, na kweli kaning'inia AY yuko juu.
Yeah. Kabisa. Yeah. Mm.
Kwa hiyo msingi wengi nimeshirikiana nao kama kwenye kuonekana kwenye kamera, kuonekana nje bila kamera, kumpa mawazo mtu.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikifa ndo nadhani nitalitaka hilo sanamu, lakini kama sasa hivi bado nipo, watu hawezi kujua.
Okay.
Maana kuna watu vitu vinafanywa na serikali yetu, wengine vitu vinafanywa na wakubwa, wakati wengine wa appreciate kwamba mkubwa kafanya kitu fulani, lakini nadhani nikifa hata wewe utalia tu.
Sana nitalia sana kwa Fella, nitalia sana. Okay, labda tumalizie malizie tu. Jux bado naye?
Bwana Jux naweza nikawa sasa hivi ni shabiki yake kwa sababu tayari kishakuwa, ila akitaka mawazo kwa mawazo yake kwa sasa hivi yeye mwenzangu anafanya kazi na watu wengine, lakini mawazo akitaka Bwana Juma tunafanya mazungumzo. Lakini kizati sasa hivi siko naye kwa sababu yeye kishakuwa na ile type ile ya kusema alikuwa anataka kupenya, kishapenya Jux, sio leo tena.
Mmeachana vizuri lakini?
Yule mwanangu wa zabu Jux, mwanangu wa zabu, kwanza mimi ndio shabiki yake namba moja kuliko mtu yote.
Hmm? Okay. Kabisa.
Sana.
Okay. La mwisho nataka tuzungumzie, tutaka tufanye interview haraka haraka kidogo ili uwahi pia umeniambia. Jana mlikuwa mna press WCB, tunahamia upande wa pili, kulikuwa na press na mengi yalizungumzwa, lakini kubwa zaidi kauli ambayo kidogo ilikuwa tofauti kidogo ambayo imetikisa kidogo mitandao ni ile kwamba WCB kwamba kama media ambazo zilikuwa zipige ngoma zisipige tena media ngoma zao.
Sahihi, sahihi. Ndio.
Ilikuwa kama ni kauli ambayo ilikuwa ni kali, labda kuonyesha kama Mkubwa Fella ni mdau mkubwa kwenye muziki na umepitia mengi sana, mikuki mingi imekuchoma na unajua na umeumia mengi. Unadhani ilikuwa sahihi ile kauli?
Mimi naweza nikasema unajua kila mtu si nisemeje, kwa sababu mtu kazungumza, mfano mdogo wangu likazungumza, lakini alipozungumza vinaumiza, kwa sababu lazima useme, kuna muda unaona kabisa vinaumiza. Kwa hiyo sasa inawezekana imekuja kwenye kifua, kwa sababu sumu ikija lazima uiteme, labda imekaongea kwa sababu ikaumia, kwa sababu kweli kuna vipo vyombo vijapiga mwaka wa 4 huu. Mwaka wa 4. Lakini sasa unamfungia mtu mwaka wa 4, mwaka wa 4, naongea ukweli, sio mwaka wa 4 uongo. Unampigia upige ngoma yake miaka 4, lakini matokeo msanii anazidi kuendelea. Kaeni mezani. Kaeni mezani. Kwa hiyo kama wewe unasema kauli ile iliyozungumzwa, mimi naweza nikasema kwamba kazungumza kwa sababu imemuumiza.